Hatimaye Korea Kaskazini kupata tani 700,000 za mchele kwa mwaka kwa kupeleka silaha na wanajeshi nchini Urusi. Gazeti la Korea Kusini la Korea Herald linaripoti likimnukuu balozi wa zamani wa Korea Kusini nchini Urusi kwamba baada ya usambazaji wa risasi na kutuma wanajeshi kushiriki katika vita vya Urusi na Ukraine, viongozi wa DPRK watapeleka kutoka Moscow takribani tani 600,000 mpaka 700,000 za mchele kwa mwaka na upatikanaji wa teknolojia ya anga. Balozi wa zamani Wilson Laki, ambaye alipokea taarifa kutoka katika kamati ya kijasusi ya Korea Kusini, alisema kwamba siku za nyuma Moscow ilikuwa ikiipatia Pyongyang tani 50,000 hadi 100,000 za mchele kwa mwaka, lakini sasa mahitaji yameongezeka kufikia tani 600,000 mpaka 700,000. Korea Kaskazini inasema inazalisha takribani tani milioni 4 za nafaka kila mwaka, lakini hiyo ni tani takribani nusu milioni pungufu ya kile inachohitaji. Kwa hiyo vifaa kutoka Urusi vinaweza kusaidia Pyongyang kujaza upungufu wake wa nafaka kwa zaidi ya nusu. Urusi pia inaisaidia Pyongyang ambayo inajiandaa kurusha satelaiti yake mpya ya kijasusi yenye teknolojia ya hali ya juu ya anga kulingana na maafisa wa Korea Kaskazini. Lakini sehemu muhimu ya zaidi ya makubaliano ya Moscow kulingana na balozi wa zamani ni ukweli kwamba Pyongyang ilipata msaada wa kijeshi wa Urusi katika tukio la vita kwenye peninsula ya Korea. Korea Kaskazini ilipigana upande wa Urusi. Ikiwa vita vitatokea kwenye rasi ya Korea, Korea Kaskazini inaweza kutegemea Urusi kuja kuisaidia, alisema balozi huyo. Kulingana na mamlaka ya Ukraine na Magharibi ma DPRK imetuma takribani wanajeshi 1000 nchini Urusi ambao hivi karibuni wanaweza kutumwa kwenye vita vya Urusi na Ukraine. Mji mkuu wa Kiev na Magharibi pia inasema kwamba Pyongyang itaipatia Urusi kundi kubwa la makombola na mizinga. Hivi karibuni rais wa Urusi Vladimir Putin hakukanusha kutuma wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi. Alisema kuwa pande hizo zinashirikiana ndani ya mfumo wa makubaliano ya ushirikiano uliohitimishwa hivi karibuni kadri wanavyoweza wenyewe kujadili. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye gazeti la Korea Kaskazini limetoa taarifa kwamba likimnukuu balozi wa zamani wa Korea Kusini amesema kuwa baada ya usambazaji wa risasi na kutuma wanajeshi kushiriki katika vita vya Urusi na Ukraine, viongozi wa DPRK watapokea kutoka Moscow takribani tani 600,000 mpaka 700,000 za mchele kwa mwaka na upatikanaji wa teknolojia ya anga. Balozi wa zamani Wilson Laki, ambaye alipokea taarifa kutoka katika kamati ya kijasusi ya Korea Kusini, alisema kwamba siku za nyuma Moscow iliipatia Pyongyang tani 50,000 hadi 100,000 za mchele kwa mwaka, lakini sasa mahitaji yameongezeka kufikia tani 600,000 mpaka 700,000.